Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Tuendelee raundi ya pili.
Mimi naitwa Dani Kaboma.
Nani?
Dani Kaboma.
Dani
Dani Kaboma. Na
Kaboma. Dani Kaboma.
Dani Kaboma. Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, tunafahamu kwamba kuwepo kwa mgogoro wa chama cha wananchi ambao unaendelea mpaka sasa hivi na umechukua muda mrefu. Sasa tunataka kufahamu kwamba tunaelekea uchaguzi mdogo wa 2019, uchaguzi wa serikali za mitaa, na tumeona kuna uchaguzi mdogo ambao wa marudio ambao ulifanyika, na tumeona upande wa Profesa Ibrahim Lipumba waliweza kusimamisha watu ambao waliweza pia kugombea. Sasa tunataka tufahamu kwa upande wa chama cha wananchi CUF ambao unaongozwa na wewe mwenye katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad, je, kuelekea uchaguzi huu wa 2019 nini msimamo wenu? Je, tunakwenda kushuhudia CUF mbili zikisimamisha wagombea wawili au tunakwenda kushuhudia CUF moja ambayo inakwenda kumsimamisha mgombea mmoja, au tunakwenda kushuhudia CUF ambayo inakwenda kuisapoti Ukawa? Lakini swali langu la pili, tumeona wabunge ambao walitolewa ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao walivuliwa wanachama, ambao wakasema kwamba zimekosekana sifa za wao kurudi tena ndani ya bunge. Sasa tunataka tufahamu kuna wabunge ambao waliingizwa ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao upande mwingine watu walikuwa wanasema kwamba sio wabunge ambao yani walikuwepo katika ile listi ambayo ilipelekwa katika tume. Sasa tunataka kufahamu katibu, je, hawa wabunge ambao walienda ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu wewe unafahamu, je, walikuwepo katika ile listi ambayo katika wagombea ambao walipelekwa kipindi hiko 2015 na wao walikuwepo ndani ya hiyo listi, au kwamba wamekuja tu baada ya Lipumba kurudi tena ndani ya chama cha wananchi CUF, au ilikuwaje? Shukrani.
Asante. Asante sana Dani. Kwanza niseme kweli katika CUF kuna mgogoro ambao umepandikizwa. Si mgogoro hasa ambao umechumbuka katika CUF. Ni mgogoro wa kupandikiza kwa kumtumia kibaraka Ibrahim Haruna Lipumba. Na ni kweli nimeshuhudia katika kipindi hichi katika chaguzi ndogo zote, Lipumba kwanza katangaza wazi haungi mkono Ukawa. Kwa hivyo kila pahala yeye ataweka mgombea wake bila support ya Ukawa. La pili ni kwamba je, mbona anaweka yeye tu, nyinyi upande wenu hamweki? Sasa kwanza tusite hapo tuseme kwamba Lipumba unfortunately ndiye muasisi wa Ukawa. Hili nimesema mara nyingi tu. Ukawa ulipoasisiwa mimi sikuweko Dodoma. Yeye na wenye vitu wenzake walikaa wakakubaliana, na bahati mbaya hata ile katesi ya kusema katibu mkuu wangu ni kubrief yaliyoko huku hakufanya. Pamoja na yote, hata hilo jina Ukawa katoa yeye. Hilo jina la Ukawa kalitoa Ibrahim Lipumba. Na yeye ndio alikuwa msemaji mkubwa wa Ukawa. Sasa leo Ibrahim Lipumba huyo huyo anaposema kwamba tatizo la Maalim Seif anaikumbatia Ukawa, kwanza jiulize, kwani Ukawa kaleta Maalim Seif? Si umeleta wewe? Lakini pili, anasema kwamba yeye alijitoa kwa sababu ya Lowassa. Kwani Lowassa nani alimleta? Pamoja na yeye. Hao wengine wakuwemo kina nani, kina Matia nini, kina yeye alikuwepo.
Yeye alikwenda kuzungumza naye Lowassa kule kule Dodoma, akamwambia bwana, tunakuhitaji uje kwenye Ukawa. Hey! Na siku ambayo Lipumba au nani, Lowassa aligotolewa, alijulishwa kwa waandishi wa habari nyinyi kwamba anakuja kwenye Ukawa. Ni Lipumba aliongoza na kusema sasa hivi huyu ni mwenzetu anakuja kwetu. Yeye si Maalim Seif hayupo. Na alipoulizwa, mlipomuuliza nyinyi waandishi kwamba huyu mlisema ni huyu ni fisadi vipi? Akasema hiyo ni swala la mfumo tu. Akija kwetu atasafika, atakuwa mweupe. Lipumba huyo. Sasa anaposema kwamba Seif kakumbatia Ukawa na viongozi wa Chadema, sio kukumbatia. Mimi nafuata maazimio ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, na in fact mkutano mkuu wa taifa wetu uliagiza hivyo kwamba tushirikiane na vyama vingine, kwa sababu hii division miongoni mwetu tunafanya vibaya kana chaguzi. Mkutano mkuu ikatoa azimio kwamba tushirikiane na vyama vingine. Ulipoundwa Ukawa, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa likabariki na kusema kwamba hii ni move nzuri, ni maamuzi ya Baraza Kuu. Sasa katibu mkuu kazi yake ni kutekeleza maamuzi ya vikao vya kitaifa. Hakuna kikao chengine cha Baraza Kuu kilichosema kwamba tujitoe. Kwa hivyo mimi nafuatia msimamo ule ule. Kwa hivyo nasema waheshimiwa, nasema kwamba kwanza hizi hoja zake ni dhaifu sana, lakini suala la msingi la ndani ni kwamba je, tunakaribia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Je, katika chaguzi hizi zitakwenda CUF mbili au itaendelea kuwa CUF ya Lipumba ndio inakuwa wagombea na CUF taasisi, sio CUF ya Maalim Seif. Sio CUF ya Maalim Seif, CUF taasisi itaendelea kuunga mkono Ukawa tu. Matumaini yangu mimi, inshallah tutaingia kwenye uchaguzi CUF moja tu, CUF moja tu. Sasa hivi sisi makusudi katika chaguzi nyingi hatuweki ugombea kwa sababu tuna hakika sheria inasema kila chama kiweke mgombea mmoja. Sasa ikiwa Lipumba naweka na sisi tukaweka, itakuwa CUF na wagombea wawili, na tuna hakika kwamba wale wasimamizi wa uchaguzi kwa maagizo waliopewa watamchukua mgombea kutoka genge la Lipumba. Na hakika hiyo hawezi, kwa sababu ndio maelekezo msajili aliotoa, na msajili ni kama mtoto pacha na Lipumba. Kwa hivyo watamchukua. Kwa hivyo tukasema sisi ndio maana sisi tukasema tuelekeze nguvu zetu mahakamani. Ingawa Lipumba anasema kwamba mimi ndo nakikwaza chama kwenda mahakamani. Na sasa twende wapi? Chombo cha kutoa haki ni mahakama peke yake. Msajili is against us. Msajili alivyokuwa ni mbaya sana, msajili wa sasa. Yeye aliniandikia barua mimi kama katibu mkuu kwamba anasitisha ruzuku ya chama mpaka mgogoro umalizike. Barua nayo kwenda na kurudi, anatoa ruzuku anampa Lipumba. Kamuuliza mgogoro umekwisha? Hakujibu. Na anaendelea kumpa pesa nyingi. Nataka wananchi wa Tanzania wajue, sisi tangu asitishe ruzuku, tukifanya hesabu zetu Tunapaswa kuwa na bilioni 2.5 za ruzuku. Sisi tunaamini kwamba zinakusanywa siku yote tutakabidhiwa wenyewe. Mpaka sasa hivi msajili huyu kashawapa Lipumba more than 13 billion. Kwa misingi gani? Bodi ya Lipumba ni fake. Ni swala ambalo liko mahakamani. Bodi halisi haitaki. Accounting officer wa chama ni katibu mkuu, the chief accounting officer. Hajui ruzuku zinakwenda wapi. Na mimi nimwandikia CAG, kumwambia bwana, kuanzia tarehe hii pesa zinatoka lakini haziendi kwa katibu mkuu. Kwa hivyo katibu mkuu kwa pesa hizo is not accountable. Sasa mmeambiwa wapeleke mahesabu na haha huko. Kwa hivyo nasema msimamo wa msajili uko very clear kwamba yeye ni pacha wa Lipumba. Sio msajili uko pale kuvishauri vyama, kufanya kazi yake msajili. Hana kazi ya kuamua kuendesha vyama yeye. Sio kazi yake kuchagua viongozi yeye. Sasa anachagulia viongozi. Kwa hivyo hata hili swala la uchaguzi sisi na hakika tukipeleka mgombea wetu sie atakatwa. Ndio maana tukasema tukazania mahakamani, na sisi matumaini yetu kwa kesi inavyokwenda, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, matumaini yetu chama kitarudi mikononi mwa CUF taasisi. Sasa hapo ndio itakuwa ni CUF moja, CUF taasisi. Wao wakati wote wanalia wanataka huruma na serikali. Kuna muungiki mmoja mwenzao wamemtuma Dodoma mara mbili wakati wa bunge, hati kuna kukutana waziri mkuu, waziri wa sheria, waziri wa nani, hati kulia awasaidie washinde kesi. Ndio matumaini yao wao kwamba wanataka huruma. Sasa sisi hatusema hatutaki huruma ya mtu, sisi tunataka haki. Haki itawale. Na mimi na imani kubwa na mahakama, na imani kubwa na mahakama. Wengine wana mawazo kwamba mahakama za CCM. Si kweli jamani. Sasa hivi katika nchi zetu, hasa baada ya Justice Maraga kutoa hukumu dhidi ya viongozi walioko serikalini, imejenga heshima kubwa ya mahakama ya Kenya. Sasa hapa Tanzania hiyo imeambukizwa. Kila jaji sasa hivi anataka aonekane na yeye anatenda haki. Jamani, mambo ya kuburuzwa, kupewa oda, na haya ndio yalikuwa matumaini kina Lipumba akiambia watu wao kwamba bwana yeye jaji ataambiwa tu bwana amue hivi. No, it's not that easy. Not that easy. Sasa hivi wakati umebadilika jamani. Kwa hivyo ndani matumaini yangu mimi tutakwenda kama chama kimoja kwa uchaguzi. Tuliulizwa hapa kwamba katika wabunge waliofukuzwa nafasi zao zikachukuliwa na watu wengine, je, hawa wapya waliochukua nafasi za hawa waliofukuzwa, na kwa utaratibu ni kwamba ukija uchaguzi na baada ya matokeo kujulikana kila chama kimepata vitu vingapi, kila chama kinapeleka orodha ya wanachama wanawake ambao wanapendekeza wachaguliwe kuwa au wateuliwe kwa wabunge. Hiyo listi iko kwenye NEC na sisi tunayo. Sasa niseme hawa wapya, kuna wengine walikuwemo katika listi ya original, lakini kuna wengine kawapenyeza bwana mkubwa watu wake hawakuwemo katika listi ya original.
Wengine walikuwemo, wengine hawakuwemo. Kwa hivyo kuna mix. Wale walikuwemo ni sawa, walikuwa kwa utaratibu. Hata hiyo NEC ingekuwa inatenda haki, ingewauliza, ingemuuliza Lipumba, mbona list tulionayo na majina wanatuletea ni tofauti? Wangemuuliza. Lakini ndio msajili kishawaambia kwamba fuatilieni anaotaka Lipumba.
Labda tuongeze kidogo hiyo.
Angeza na mkurugenzi.
Asante Mheshimiwa Mwandishi, kama ambavyo katibu mkuu ameeleza, moja ni kwamba ni kweli majina yale asilimia kubwa ya walioteuliwa na Wanalipumba majina yao yalikuwemo, lakini tatizo sio kuwemo. Kwa mujibu wa waraka wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi unaoelekeza utaratibu wa uteuzi wa viti maalum, unasema kwamba chama cha siasa kitapeleka majina ya wanaopendekezwa kwenye nafasi ya viti maalum, udiwani na ubunge, kwa kuzingatia vipaumbele, preferential list, kwamba ukiandika wa kwanza maana yake ikitokea nafasi moja wewe utakuwa ndo mtu wa kwanza. Ukiwaandika watu 10 maana yake mtu wa 10 kama itakuwa ndio kunatakiwa watu 6, maana yake atachukua wa kwanza mpaka wa 6, wengine wataachwa. Tatizo Bwana Lipumba na NEC walichokifanya, hata kama majina yao yalikuwemo kwenye orodha, wamechukuliwa watu, kwa mfano Nuru Awadhi Bafadhili, katika majina 75 yaliyowasilishwa na chama Tume ya Taifa ya Uchaguzi, jina lake namba 75 ni jina la mwisho. Kama ni watu 10 ambao walikuwa wametolewa watu 8, maana yake tungetegemea mtu wa 11 achukuliwe jina lake. Kwa nini hakuchukuliwa mtu wa 11, hakuchukuliwa mtu wa 12, aje achukuliwe mtu wa 75? Na NEC wamesema watachukua majina kwa mujibu wa vipaumbele yalivyoorodheshwa na chama. Mgogoro upo hapo katika mazingira hayo. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo nataka niongeze.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.